Na mchungaji, mara baada ya CRDB Federation kutamatika mchezo ambao mnaenda kucheza, mnarudi sana sasa kwenye NBC Premier League. Mchezo mnaofuata mnakucheza dhidi ya Tabora, mchezo ambao Tabora wameahidiwa takriban milioni 50 kana kwamba akipata matokeo dhidi ya Simba Sport Club. Na Simba amekuwa kama ni desturi yenu hivi kukamiwa kila mkienda mikoani, ahadi zimekuwa nyingi. Kiupande wako we mchungaji, namna ambavyo timu zilikuwa zinaahidiwa kwa namna moja nyingine waga zinawapa motisha Simba Sport Club kwa kile ambacho mnachokifanya sasa hivi?
Ni watu tu ambao labda hawajui. Unawaahidi wachezaji hela ya nini wakati unawalipa mshahara? Yale ndio mambo ulimbukeni, na yale ndio yanasababisha timu inapoteza game. Maana unaleta tension kubwa sana kwa wachezaji. Wale waambie game ni kama game unavyocheza na timu nyingine. Lakini usiwekee tension kiasi hicho. Eti leo watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya timu moja. Ule ni ulimbukeni, maana timu zinashuka daraja. Mazoezi wanayofanya fanya kwa timu zote. Usiseme mechi hii kwamba ni special, unaharibu. Ndio maana unakuta timu hizo zinazofanya hivyo zinafungwa. Maana wanaingia na tension kubwa, wanakuwa na ile hali ya kusema wataona leo. Mwisho siku mechi inawashinda, wanafungwa. Mechi inayofuata na inayofuata wanapoteza kwa sababu walitumia nguvu kubwa, alafu mwisho wa siku haikuwapa manufaa. Simba usije sasa hivi ukaiwekea mambo ya hela. Libya Tripoli uliwekewa mabilioni ya shilingi, lakini walitolewa. Ukiwaangalia Constantine wameingiwa mabilioni ya shilingi, wametolewa. Hawa jamaa waliotoka Angola, umeona bwana? Bravo walikuwa hela nyingi, wametolewa. Umeona bwana hapo? Axis nini wale Ford wa nani wale? Walikuwa hela nyingi, hawapo. Kwa hiyo unapoeletea hela nyingi wewe hela Simba, sana sana unaenda wewe mwenyewe kupata aibu tu. Kama aibu iliyompata Mwanza, Pamba, aibu iliyopata Singida. Umeona bwana? Aibu aliyopata Yanga akabebwa na referee. Zote ni aibu zile. Mechi ya Simba na Yanga ichukulie mechi ya Simba ukikutana nayo wachukulie kama leo unacheza na timu ya kawaida tu. Unaweza ukapata matokeo.
Lakini kwa ahadi ahadi matokeo hamna.
Ile ndo mbaya. Watu wataingia na tension kubwa, ataingia na nguvu kubwa, akishindwa anahuzunika zaidi. Na siku zote msikudanganye. Ukicheza kwa kurelax una enjoy zaidi kuliko kucheza kwa kukamia. Kwa kurelax hata matokeo unaweza ukayapata. Yeah.
Pengine watu wanajiuliza why Simba? Ni Simba akienda mikoani why kuna vibasha basha au ndio inaonesha ukubwa wa Simba Sport Club?
Hey, sasa timu kama inafanya mambo makubwa barani Afrika ni lazima iwe hivyo. Na ndio timu kubwa kwa sasa hivi kwa Tanzania. Na ndio timu bora kwa sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo watu walio wengi lazima waikamie Simba. Hatukamiwi hapa, sisi tunakamiwa na timu yote tunayokutana nayo. Hata Kilimanjaro tutakao kesho kutwa lazima watatukamia.
Yes, kama mazoezi tu mchungaji.
Na watakamia, sasa nataka waonekane. Kila anayekutana na Simba anataka akamiwe aonekane. Timu zingine hazikamiwi, ila Simba anakamiwa. Huo ndio ukubwa. Yeah.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa ligi kurejea, mnaona zile mbio ambazo mlikuwa mnakimbia kumaliza kwenye ungo wa kwanza mmemaliza mkiwa mna alama 40 na kutamatisha hivyo mkiwa mbele ya watani wenu wa jadi ambao wanasema nguvu zao nyingi wanakuja kuwekeza kwenye NBC na CRDB Federation.
Simba yeye hatumii nguvu watu wanazotumia. Wao mechi zote ni wana relax. Na ndio maana Simba anapata matokeo kiurahisi zaidi. Wenzetu wanatumia power, nguvu. Unaelekeza nguvu, ina maana ile kombe ulikuwa ulitaki. Leo ukisema naelekeza nguvu huko unakosea. Mechi zote za ligi zote za kawaida na mechi zingine zote za kawaida, maisha yatakuwa kawaida sana. Yeah. Hata katika utafutaji wenu nyinyi vijana, tafuteni kwamba unatafuta kawaida. Na hela waga itafutwi. Hela inategwa.
Hela inategwa.
Inategwa. Una uwezo kuitafuta hela, hela inategwa. Ikitegwa ndio unaipata. Yaani sasa mtu anafanya kazi ametega kwamba mwisho wa mwezi nitapata hela kwa kazi nao. Ehe. Biashara hii nikichukua na hiki na hiki. Umetega kwamba hiki na hiki nikikiweka baadaye nitapata hela hii. Kila kitu kinategwa, sio kutafuta. Tega mitego, mitego ikikamata una survive. Hakuna mtu anajua kutafuta hela, ila pesa inategwa. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa mambo ambayo anayafanya ni mitego yote katengeneza. Watu wanakuja wananasa, wananasa, ile ni mitego. Na mbaya zaidi Simba anatega kwenye mechi za shirikisho na ametega mechi za klabu bingwa na ligi kuu. Zote kaweza.
Mechi kubwa.
Ya, zote katega na amefanikiwa. Simba anatega na anafanikiwa kwa mitego yake.
Simba Sport Club sasa hivi amekuwa bora sana mchungaji. Ukija kuangalia walipoanza msimu na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Unaangalia Simba sasa hivi wamekuwa kuna combination. Mwalimu Fadlu na vijana wamelandana tuseme.
Sasa kama mtu alisoma na Kocha wa zamani wa Mamelodi kwenye chuo cha Liverpool. Unamfahamu huyo ambaye yuko Raja Casablanca? Monoweka. Mnafahamu huyo South Africa? Kocha yule. Sasa amesoma na Fadlu. Anaitwa Mokwena. Wamesoma na Fadlu chuo hiki kimoja. Kwa hiyo wale wao wanaona mpira anaofundisha ule ni mpira wa burudani. Una enjoy, hata mchezaji una enjoy. Ndio kitu ambacho mwalimu wa Simba anakifanya. Vijana sasa hivi wana enjoy. Yoyote unayemuingiza ana enjoy kucheza mpira. Maana ni wadogo na wanakupa kitu. Sasa unakuta Simba hii itasumbua sana. Si Tanzania, itasumbua sana barani Afrika. Na Simba hii ninavyoiona ikifika Mei, Julai itakuwa ishikiki barani Afrika. Kama sasa hivi tu inasumbua hivi. Je, ikifikia kitu hicho? Juzi umeona hapo zimepigwa pasi 600. Mechi na Constantine.
Kwa Simba hii mchungaji.
Mwalimu anaamua tu leo nichezeshe mechi nzuri, watu wafurahi au nitafute matokeo. Siku ile aliamua kufanya vitu viwili. Alitafuta matokeo afu akacheza mpira mzuri. Wana Simba walikuwa wanafurahi. Watu walikuwa Mwembe Yanga wanatapika. Watu wanaangalia kwenye TV wanatapika. Lakini mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Walikuwa wanatapika kwa furaha kutoka nini? Pasi. Manu, yani nilishangaa kipa wa Guinea Musa Kamara anapiga pasi mpaka katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja piga pasi, anapiga pasi. Na kuna mechi moja mtashangaa. Manula atakuwa bench, alafu Musa Kamara atakuwa namba 8.
Musa Kamara pini pini.
Yeah.
Namba 8.
Ndio mtahesabu pasi mpaka mtachoka. Ni kipa tu lakini mbona pasi zinapopigwa ni engo ile, engo ile, engo ile mpaka katikati ya uwanja. Anarudi golini huko anapiga pasi. Watu kwa wanatapika Mwembe Yanga, wanapiga ngome pasi. Katika siku ambayo wana Simba walipata burudani ni ile mechi ya Simba na Constantine.
Watu walipata burudani.
Vibaya mno. Na siku ile ilikuwa tushinde karibu goli 5. Goli alilofunga Kibudi ni goli la mwaka.
Goli bora
La mwaka na Arsenal wameomba ofa. Wamepeka ofa Simba.
kwa Kibudi.
Wewe habari ya kufikia?
Nipe kodi sa mchungaji hapo kwenye kodi.
Arsenal wamepeleka ofa. Haya, na timu moja kutoka ile Genk.
KRC Genk.
Wamepeleka ofa. Na ofa nyingine iko South Africa na Bundesliga. Leverkusen wale, wanaitwa Leverkusen wale. Na wamepeleka ofa.
Huyu Kibu Denis watu wanasema hafai.
Ulaya timu mbili, Arsenal na wale Leverkusen wamepeleka ofa Simba. Na South Africa wamepeleka ofa Simba Sports Club. Unajua kinachowachanganya wale, Kibudi mechi karibu zote kubwa kaamua, yani kaonekana ni ukubwa wake ule.
Kaonesha ukubwa wake.
So unaona pale katikati alichofanya Elia Mpanzu, ule mpira kama lususa, alienda kama endi akaususa. Hapo yule akutaka kutoa pasi akapiga vile vile. Sasa ndio maana kuna watu wanalinganisha ile magoli, kuna goli lilifungwa kule Ulaya. Arsenal kwanza nani vile vile. Na moja kwanza huku Bundesliga vile vile.
Movement ile
Vile vile. Alafu sio unaona unaona Marekani na rasta zile. Unajua na wenzetu wazungu, ushakuwa na rasta unajua mpira unaujua. Kwa hiyo tuna ofa karibu tatu. Arsenal pamoja na Ujerumani. Hiyo timu inaitwa ya wapeleka ofa Simba.
Bayer Leverkusen.
Kwa nani? Kibudi. Thamani yake bilioni 18.
Watu wanasema hafai Kibu Denis.
Sio watu ambao hawajui mpira. Thamani yake ni bilioni 18.
Simba pale.
Sasa ndio hapo kuna mvutano hapo. Wengine wanakuambia aende Ujerumani. Ndio kuna watu wanapenda ligi ya Ujerumani. Wengine wanapenda ligi ya Uingereza. Wengine wao waende Arsenal. Wengine wao sasa mpaka sasa tumeacha wenyewe waelewane. Hichi dirisha kubwa. Mimi ni nataka kama mimi mchungaji kama Simba. Mimi ningetamani bwana angeenda Arsenal.
Kibu Denis.
Yeah.
Kwa Arteta pale.
Ningeenda Arsenal kule mimi Ujerumani naona kama kushoto. Angeenda tu Arsenal. Yeah.
Pengine mchungaji tumalize na hili, maombi yanaendelea kuzunguka kiwanja.
Unaona ilivyopungua nimekwisha.
Umekwisha mchungaji.
Simba imenimaliza. Mpaka nakuja kuchukua ubingwa hapa nimebaki jiti. Sababu kila baada ya mechi siku hiyo naomba, nafunga. Mechi ikiwa ngumu nafunga siku tatu. Sasa huoni kwamba mpaka mechi ligi kuu inaisha nitakuwa light off. Mpaka jamaa mmoja juu kaniambia ndio wewe, nikamwambia ndio mimi. Kitambi. Mwili. Yote kwa ajili ya Simba. Lakini manufaa nayaona.
Matunda.
Matunda nayaona Simba inafanya vizuri ndio raha yangu. Duniani mimi napenda vitu viwili. Namba moja Mungu.
Namba mbili.
Namtumikia. Mimi namtumikia Mungu ndio namba moja kwa kila kitu. Namba mbili Simba Sports Club, vitu hivi. Kuisha, sina kitu kingine.
Shukrani.
Asante, Mungu akubariki sana.